Ni siku muhimu sana kwetu kwa manispaa. Ni siku ambayo tumetimiza hitaji la lazima la kikanuni, kwamba kwa utaratibu wa kawaida halmashauri inapoandaa bajeti yake inapitia kwenye vyombo mbalimbali, lakini mojawapo ni kamati ya ushauri ya wilaya. Kwa hiyo tumekutana leo na tumezungumza mle ndani na tumeelekezwa na wenzetu walioandaa kwamba bajeti yetu itakwenda kwa takriban bilioni 151 kwa mchanganuo wa serikali kuu, lakini pamoja na makusanyo yetu ya ndani na wadau mbalimbali. Na kama mlivyoona tumechangia, wenzetu wamechangia kuboresha, lakini kubwa ambalo sisi kama wilaya tulichofurahi na hasa mimi kama kiongozi wa serikali wakati nakuja hapa ni malalamiko ambayo nilipita katika maeneo mengi ya vijijini kule, lakini kwenda kuwasikiliza wananchi. Eneo kubwa lililokuwa wamelilalamikia wananchi lilikuwa ni kutokukamilika kwa miradi ya wananchi ambayo walikuwa wameanzisha na karibu takriban miaka mitatu miwili ingine na mwaka mmoja haijamalizwa na halmashauri. Sababu katika utaratibu wa kawaida wananchi wakianzisha mradi wote mathalan wa shule au zahanati, umalizaji ule unafanywa na halmashauri. Sasa serikali ya Mama Samia ni sikivu na sisi tumesikiliza wito ule kwamba tunaenda sasa kuhakikisha katika bajeti ya 24/25 tunaenda kumaliza miradi ile yote karibu yote ambayo ni tunaita viporo. Ndio sehemu kubwa ambayo tuliona kwenye lile.
Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Kwa sisi manispaa na mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi za kutosha. Na kwa swala la lengo la bajeti, kwamba bajeti ya serikali kuu imekuja kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kutuunga mkono. Sisi kama manispaa leo tulikuwa katika baraza la DCC na tumepitisha rasimu ya bajeti yetu. Bajeti yetu imejieneza na kujitenga katika maeneo makubwa mengi, lakini hasa ni katika upande wa elimu tumesema tunamalizia maboma, upande wa afya tunamalizia maboma na nyumba za walimu pamoja na nyumba za madaktari. Lakini jambo kubwa ambalo tumeliweka ni kuhakikisha tunaanzisha ujenzi wa zile shule chakavu. Kwa mfano shule ya Mapambano ni shule chakavu, kwa hiyo tunakwenda kuivunja ile shule na kujenga shule mpya na maeneo mengine.
Shule zote ambazo tunajenga sasa hivi, kwa mfano kwenye eneo la watu wenye mahitaji tunazingatia kule ndani kutakuwa kuna chumba, nadhani wenyewe mashahidi wale ambao tumejenga shule mpya, kwenye vyoo tunazingatia tuwe na chumba, kuna vyumba viwili tunaweka. Chumba cha kwanza ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Tunaweka zile facilities, badala ya kwenda chini kuna zile bomba na nini aweze kujishika. Lakini pia sasa hivi kuna maelekezo ya serikali iko kwenye michoro kwa wenzetu watoto wa kike. Kuna chumba kabisa maalum kwa ajili ya mahitaji yao na miundombinu yake yote inawekwa. Kwa hiyo nadhani pengine naamini Buzoka ni shule ya binafsi, si ndio? Sasa pengine kama huko hamjakumbuka tunaweza tukawasiliana wakati tunajenga, tuna michoro standard sasa hivi imeshatoka maelekezo ya serikali, kwa vitu kama hivyo vinazingatiwa.
Kwa kweli mimi binafsi nimekoshwa, mimi na Chama cha Mapinduzi tumekoshwa na bajeti hii. Itakuwa ni nzuri na mwarobaini kwa changamoto ndani ya manispaa yetu. Japo baadhi ya mambo ambayo kama chama tulipita tukazunguka tukatoa maelekezo yafanyiwe kazi, tumeona yameingizwa kwenye bajeti hii. Kwa mfano, tulifika shule ya msingi Mapambano mara kadhaa, tulikutana na changamoto ya madarasa. Nashukuru tunaona kuna vyumba 7 vya madarasa vinaenda kujengwa pale. Kwa ni jambo zuri ambalo kwa kweli ni lazima tupongeze kwa usikivu wako na wasaidizi wako. Lakini Misha pale pia kulikuwa kuna shida ya shule, watu wanaenda mbali, lakini tumeona naanza kidogo kidogo tutamaliza. Na kituo chetu cha afya pale Misha tuliona kina changamoto, tumeona mmeweka. Kwa hiyo mimi nadhani mmegusa kila sehemu. Niwashukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi binafsi nipongeze management na vikao ambavyo vimetangulia. Kiukweli bajeti imegusa maeneo mengi na wanakwenda vizuri sana.